Kama mlivyosikia, kumetokea tukio la mauaji ambayo yuko ndugu mmoja aitwaye Timpo amechomwa kisu na rafiki yake aliyekuwa akifanya naye shughuli za pamoja za kujitafutia riziki za kila leo, lakini kwa bahati wamepishana kwa maneno, akaweza kumchoma kisu na kupelekea mauti. Kwa kweli hili tukio katika uongozi wangu ni tukio la kwanza na nimelipokea kwa masikitiko magumu sana na mabaya sana, kwa sababu haijawahi kutokea tukio kama hili la mtu kumuua mwenzie pasipo kutarajia. Yani ameamua tu kwamba leo nimekusudia kumuua, basi akamuua.
Alipoondoka yeye sijakaa kama lisaa unusu, yani kama lisaa kasoro, akaja mtu anaitwa Bahati ambaye ni rafiki yake mkubwa sana. Sijaweza jua kama aweza akamfanyia.
Basi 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 basi. Usilie sasa, umalize nani.
Akaja Bahati, alipokuja akaniambia shemeji, kakaa kwenye kiti. Akaniambia shemeji, unakunywa? Shika. Akanipa bahasha, sijajua bahasha ina nini, bali ilivyofungua nikakuta kichupa cha Ilaifu. Akanipa, nikamwambia mimi sinywi pombe. Bali mwisho wa siku akanilazimisha sana, bali nikafungua kile kichupa nikamimina, nilipomimina nikamimina ambaye ni pombe. Nilipomimina ile pombe, nilipomimina nikawa ni nyingi, lakini kuangalia kwa kichupa chake nikasema mbona hii ya kwake kidogo, ya kwangu aliyoweka si nyingi. Nilipomimina nataka nirudishe kwake, akasema acha hii pombe, wewe acha tu kunyweni. Wote si mko wengi, kunyweni. Basi akarudisha, lakini akaniambia kabisa mamishi leo wanao. Lakini sijajua kaongea kwa ajili ya hivyo, kwa ajili ya nini. Mwisho wa siku akamnunulia mwanangu mdogo anaitwa Moshi yule pale, akamnunulia soda ya 500 afya ya moto akanywa, akatoa 5,000. Mwisho wa siku yeye akaondoka, lakini sijajua alichoondoka, akaondoka kwa ajili ya nini kikaondoka. Nikakaa kama lisaa kasoro kidogo, akaja kaka mmoja aitwa Joji, akaniambia Mainda, Timbo kachomwa kisu, lakini sijaamini. Nikabidi nikae pale tena kwenye mkeka, nikaendelea kukaa pale kwenye mkeka. Mwisho wa siku mwanangu akatoka ambaye anaitwa Wilson na mwanangu Mishi. Kabla ya Wilson alitoka kwanza Mishi. Mishi kifo cha babake kakishuhudia. Babake anatapatapa, Mishi yupo pale. Mishi na Wilson wakaja. Kabla hajaja Mishi na Wilson akaja mama mmoja tu Mabiba, akaniambia jamani, Timpo. Timpo anakufa jamani, Timpo kachomwa kisu kikubwa. Mwisho wa siku tukabidi wote tukimbie. Kufika tunamkuta kashafunikwa kanga. Ile kanga kashafunikwa. Na watoto wanne, naombeni watu wanisaidie. Sina msaada mimi. Na Mishi, na Wilson, na Moshi na Mbwana. Moshi, Wilson anasoma form 2, Mishi anasoma la pili. Mbwana amemaliza lakini anaumwa.
Hawa watu walikuwa wanadaiana 20,000. Baada ya hapo wameshindwa kuelewana, yule mwenzake akampiga kisu, akaamua amtoe duniani. Baada ya hapo sisi tukawa hatupo, tuko kwenye kazi zetu. Baadaye tunapigiwa simu, bwana huyu mtu tayari kashakufa. Tukafika pale, huyu mtu tayari kameshakufa. Basi tukachukua mwili wa marehemu tukaamua tupeleke hospitali kwenda kumhifadhi. Hawa baada ya kupigwa kisu huyu ndo tukajua kama wanadaiana, sababu baadaye sasa kupenda upelelezi, kuna watu wakaja kama mke wake akasema bwana huyu kweli ni alikuwa huyu anakuja ni rafiki yake, na siku zote wanafanya kazi sehemu moja, ni marafiki. Baada ya kuwapeleleza akadai kwamba bwana hawa wanadaiana, wanadaiwa 20,000, ndio maana akaamua kumfanyia mwenzake kitendo cha ajabu kama kile.
Tumepata msiba mkubwa wa kuondokewa na kijana wetu Abdi maarufu Timpo, ambaye hapo jana majira ya mchana alipigwa kisu na rafiki yake wa karibu kabisa kwa jina maarufu anaitwa Bahati. Lakini katika maelezo ya watu ambao wa karibu wanasema kwamba kisu kile amempiga kwa madai kwamba kuna baadhi ya fedha walikuwa wakidaiana hapa na pale.
Lakini pia haikuwa ni sababu ya kumpiga mwenzako kisu kumuondoa uhai wake. Jambo hili limetusikitisha sana, tumehuzunika kwa kiasi kikubwa. Hivi tunawaasa vijana kwamba wasichukue sheria mkononi. Inapotokea kuna mwenzako aidha unamdai au kuna kitu hajakufanyia kizuri, basi yako mamlaka ya kisheria kuanzia ngazi ya mtaa mpaka ngazi ya kata ambao wataenda kutatua matatizo hayo.